Ongea.
Anigi daraad meeshaan ayto markaas baranayni meeshaan ka shaqaysaa, parkingaa ka shaqaysaa, kuwa gaariyaasha parking dhigaan.
Ha. Ha. Inte? Ah, meeshaan ka shaqeeyo.
Adigu waan ku arkay meeshaan gaariyaasha parking soo gal soo gal halkan dhigaa dhigisay no.
Hii ni kazi tu ya part time.
Afkukuyu inaan ku dhahdo horta run miya masbeeba dadka dhulka jooga.
Afikuyu mimi sijui Afikuyu.
Afkukuyu adi migulihalaan dara.
Mi kwanza ni Daarood kwanza.
Eh?
Mi ni Daarood kwanza.
Daaroodkii maxaad ka tahay qabiilkaada sheeg. Suga adiga.
Hortable, Hortable.
Eh?
Hortable.
Waxaas ma jiraan.
Wallahi billahi. Wallahi billahi.
Waraa dhegayso. Soomaali baa tahay adiga.
Si nimekwambia mimi na Daarood.
Daarood kabila gani?
Hortable.
Wani urdee?
Hortable. Weligaa ma maqashay?
Hakuna kitu kama hiyo.
Hata hakuna kitu kama hiyo. From Kajiado.
Wewe sikiza ndugu yangu.
Sawa.
Wewe nisikize.
Sawa.
Tena sio Afikuyu migula hadlin adiga meesha.
Aniga goorme
Tena meesha Afikuyu migula hadlin.
kusema ati mimi nakuongelesha Kikuyu ni kama kusema
Haya.
Haya basi, haya sasa tuseme hivi.
Yesu anakuona na Waislamu, haiwezekani.
Haya basi imeeleweka.
Ujanja wewe.
Uone ujanja. Uone huyu muhadhara, huyu aliyekaa hapo huyo. Huyu aliyekaa kwenye kiti nikwambie kitu sasa. Huyo ni Msomali kabisa tena pure copy. Right kama alivyo huyu. Hawa ni wa jamani, kuna nini tena Waislamu huko mezani? Ati pole pole jamani basi hapo kidogo. Hebu naomba inshallah nyie wote sogeni nyuma hivi. Gadhali uturuka kapti. Gadhali. Wote virudini hivi. Bado naomba musimame hivi. Ili mradi kwamba kuna watu nao wanatizama, si unaona vile? Msifunge hapa. Kule kuna watu nao wana La ilaha Muhammadur Rasulullah. Yaani ni raha sana. Unajua huyu bwana anadanganya watu. Aniga Asomali wallahi aniga. Sasa akienda kule makanisani kule ndo anawadanganya na zile nywele zake zile. Anasema mimi Msomali au na Msomali. Hapa ukiongea kumbuka hii ni Isili rafiki yangu. Hii hapa ni Hargeisa ndogo, hii ni Mogadishu ndogo. Kwa hiyo ukiwa hapa ujue unaongea na wenye area yao, si ndio Waislamu eh? Alafu huu muhadhara kwa taarifa yako. Unaona huyo aliyokaa naye hapo ni muadhir na anakuja sasa hivi upande huu. Umenipata vizuri bwana? Huyu ndo alinipokea mimi mara ya kwanza wakati naingia nchi hii hapa, mara ya kwanza kabisa naingia. Ilikuwa ni mwaka gani unajua? Ilikuwa ni 2002. Huyu Hassan huyu ndo alinipokea mimi, akanipeleka hoteli moja pale, akaninunulia barisi. Ndo mara yangu ya kwanza naona pilau lina kila kitu ndani, inawekwa kila kitu. Sahani hiyo moja iko na kila kitu, iko na sadah gesi, iko na basta, iko na mchele, iko na nini. Nikamwambia Sheikh, hivi vitu vyote vinakaa sehemu moja. Akasema hey, hapa kila kitu wewe peleka yule. Sasa ukija hapa kuzungumzia habari ya kusema mimi Msomali, maana yake unagusa watu. Na ndio maana nikamwita muhadhiri Msomali aje akunyonyoe, na alhamdulillah kashakaza nati vizuri baadhi. Usiongee tena hapo. Sema aniga Kikuyu. Tutakuelewa au sio? Kwa nini ukikubali wewe ukisema tu mimi Mkikuyu kuna shida gani? Au ukasema mimi Mkamba, au ukasema mimi Rendile. Hawezi Kikuyu chenyewe yule. Hamna Kikuyu. Kwa hiyo bana, siku nyingine usiseme habari hizo. Mimi Msomali nakwambia. Mimi nimekuja kuuliza mimi sana. Au ukawaambia huko kanisani sio hapa. Hapa sisi Waislamu kila kitu tunakuuliza. La Usomali tumelipiga. Ya, wewe ni chereri kama mimi. Andika chereri walia. Nieleweke. Naam Hassan.
Watakuja kwa kulia, watakuja kwa kulia, na kwa maombi nitaongoza.
Asante. Ndio. Asante.
Sivyo hiyo?
Ndio hiyo hiyo baba hiyo.
Na kwa 31:9.
31:9 hiyo hiyo.
Na nataka kusilimu pia yakaribishwa hapa.
Anataka kuwa Muislamu, kusilimu ni bure, hakuna gharama. Njoo uwe Muislamu, kusilimu ni free of charge. Hakuna kulipa gharama hata moja. Uislamu ni bure bwana. Kila kitu ni bure. Free.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitaongoza.
Asante. Asante.
Nitaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Asante. Ndio. Safi.
Maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu, si Ibrahimu, na Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Asante. Na Efraimu. Efraimu kwa kwanza, mpe maiki. Umesikia huyo hapo mwanawe?
Ephraim.
Mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo huyu ndugu yake Yesu wangapi?
Lakini Yesu ndio mza.
Lakini kwako wewe nakuuliza hivi, Mungu, Biblia yako Mungu wako anasema Mzaliwa wake wa kwanza anaitwa nani?
Hata kuna wakati alisema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Hiyo hapo weka pembeni. Kwa hiyo nani sasa, nani wa kwanza?
Sasa lakini Yesu biologically yeye ni mwana wake
Na hawa
duniani,
na Yesu
biological.
na hawa.
Hapa duniani sisi wote ni wana wa Mungu.
Kwani biologically na dunia ni tofauti yake ni nini?
Ni kama sasa wewe uko na mwana wako ambaye ulimzaa, si ndio?
Mimi nilifanya kazi lakini.
Lakini tuseme uende uchukue wengine unawa adopt. You adopt them.
Kwa hivyo Yesu
Na bado utawaita hao ni wanangu wa pekee.
kwa hivyo Yesu kazaliwa kama mwanangu mie.
Kabisa.
Yaani Yesu kazaliwa kama vile wewe.
Alizaliwa kule mbinguni. Ukisoma Yohana 1:1.
Tulia sasa hapo. Mwanangu mimi kazaliwa na mama yake. Na Yesu kazaliwa na mama yake.
Wewe unaamini Mariam alizaliwa?
Tulia wewe. Ngoja.
Sema.
Mwanangu mimi kazaliwa na mama yake ambaye mke wangu mie biological.
Sema.
Si tunasema hivyo? Si biological, si whatever, si tunasema hivyo? Yesu anaye mama
Haya, ako naye.
biological.
Yeah.
Yesu anaye baba
Baba ako mbinguni.
biological.
Yeah.
Baba yake biological.
Alizaliwa baba yake.
Sasa tuende hivyo.
Uko hivi?
Tuende subiri bwana, tuende hivyo hivyo tunavyokwenda.
Kwa kizungu anasema, sikiza, sikiza.
Tulia, kizungu nini wewe?
Kwa kizungu anasema baba yake is immortal. Mama yake ni mortal.
Sasa hiyo kizungu au Kiswahili? Hiyo ndio Kiswahili. Kwa kizungu
Mama yake ni hana utukufu, lakini baba yake ana utukufu.
hiyo ndio kizungu.
Yeah.
Yesu alikuwa mzungu?
Haya, alikuwa Myahudi.
Myahudi mzungu?
Kwani Myahudi si mzungu? Sasa ukienda Israeli si kuna Wayahudi? Si kuna Wayahudi?
Wazungu wale.
Abrahamu si alikuwa Mwibrania? Musa alikuwa Mwibrania.
Wazungu. Unajicheka?
Wako wazungu, wako weusi, lakini Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu?
Ngoja. Hata siku moja nasema hivi, mwanangu ana mama yake biological.
Sema. Yeah. Yeah.
Mtoto wangu ana baba yake ambaye ndo mimi biological.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yesu anaye mama biological.
Yako naye Mariamu. Si biological. Mimba alipewa. Wewe sasa nikuulize. Nikuulize, nataka kuuliza.
Yaani sana wale Uislamu ni
Jinsi wakati angalia, sikiza, wacha tuelewe.
hebu taratibu.
Wakati wewe kati ya baba na mama wakati wanaenda kufanya mapenzi, sikiza, wakati wanafanya mapenzi, si ndio?
Hebu tuelimishe. Taratibu.
Baba na mama, hiyo jinsi inatoka kwa mama ama inatoka kwa baba?
Ndio inaitwa biological hiyo.
Inatoka kwa nani? Jinsi yenyewe ndio ingie kwa wakati wanaingiana.
Mchanganyiko, sehemu mbili. Biological mchanganyiko. Huku kuna subiri basi taratibu, subiri.
Jinsi inatoka kwa baba mwenyewe. Bila baba hakuna mwana.
Ngoja taratibu. Biological kuna jinsi, kuna XY, huku kuna XX X22X.
Yeah. Lakini wakutegemewa ni nani?
Tulia nikufundishe.
Si ni baba?
Nini?
Wakutegemewa ni nani? Kama unaingiliana,
Kuna nati moja Waislamu kidogo haijakaza, tulieni basi, mwe na subira. Ngojeni kwanza, unajua hii dawa.
mwana si wa Mariamu, mwana ni wa Mungu.
Hebu tulia. Hebu mpe msomaji. Waislamu muwe na subira kwenye hii kazi ya dawa. Hii kazi ngumu ujue. Nyinyi mnaona kama sisi tunapiga hapa makelele, lakini kuna vitu vya msingi anaviongea ambavyo kiimani ya Kikristo havimo. Mmeelewa vizuri eh? Anaposema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu biological, tayari ni kosa hilo. Hata kwenye Ukristo wenyewe hili jambo hamna. Si mnanielewa vizuri? Hata Josefu yule pale anamshangaa. Ndio maana Josefu kidogo kachukia yuko nini kapewa maiki. Lakini hamna namna ndugu yangu, na Mkristo mwenzio wewe unamfundisha kanisani, mtrainie huko, mkija hapa mwe mnaja kwenye mapambano. Iko hivi. Kwa hiyo iko hivi, ni kwamba Yesu is not the son of God biological wala nini by whatever. Sikiza vizuri nikufundishe. Wewe hujui unachokisema. Na wewe kama imani hii ulikuwa umedanganywa na ukaona kama hapa ndio sehemu sahihi, my friend, run tena very fast huko ulipo, kwa sababu ifuatayo. Tulia nikufundishe, huna unachokijua bana. Ila hata mimi Muislamu mwenyewe, mimi Muislamu siwezi kubali imani hiyo kwamba Wakristo wanaye kwa Yesu mtoto wa Mungu biological. Hakuna imani kama hiyo. Yaani haimo. Unaonekana kwamba wewe hata hujawahi kusoma hata kidogo Bible, ile hata ile Sunday school hujawahi kuattend. Hamna kitu unachokijua kuhusu Kristo. Wakristo wanaamini Yesu mwana wa Mungu kama neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Ni neno ambalo litransform katika tumbo la Mariamu akawa kiumbe binadamu, ambaye huyu kiumbe anaitwa Yesu. Wao ndio wakampa sifa ya mwana wa Mungu kwa sababu ni neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio imani ya Wakristo jinsi ilivyo, lakini sio biological. Na sababu biological ina maana YXY zilitumika, 22 chromosomes zilitumika kwenye kuumbwa kwa Yesu. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana, utakuwa mtu wa ajabu kwa sababu ifuatayo. Mariamu hajawahi kushika mimba kwa nguvu za mwanamume wa kawaida. Mariamu alishika mimba kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu. Ndio vitabu vyote vinavyosema, hata Wakristo wanaamini hivyo. Isipokuwa tu Waislamu tunaamini ya kwamba Yesu kazaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Wote tunakubali, Wakristo wanakubali ni neno, Waislamu tunakubali ni neno. Tofauti yetu ni kwamba Waislamu tunakubali ya kwamba hili neno sio mwana wa Mungu bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu, rasulan ila bani Israil. Wakristo wao wanaamini neno la Mwenyezi Mungu ikiwa kama ni mwana wa Mungu. Hivi ndivyo inavyokwenda. Na ndio maana unakuta kuna ubishani kidogo kati ya imani mbili, kati ya Uislamu na Ukristo, sababu kuna vitu viko similar, kuna vitu tunakubaliana Waislamu na Wakristo kwamba Yesu ni neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Waislamu tunakubaliana na wao kwamba Isa ni neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, lakini neno lenyewe Waislamu tunasema zaa ukazaa bila kuingiliwa. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun. Hivi ndio Uislamu tunavyoamini sisi. Neno lenyewe ni gani? Ile kuwa na akawa. It is command, be and he was. Mnipata vizuri hivi. Lakini Wakristo wao wanaamini neno lilikuja tumbo la Mariamu lika transform into human being, ambaye huyu ndo akaitwa mwana wa Mungu. Hii ni upande wa kitulia wewe. Sasa nikupe mic. Sasa nikupe mic tuwe nikufundishe. Ukiwa hapa sikiza walimu wanavyoongea. Unaongea pumba zieleweki. Kwanza kajifundishe hata somo ndogo la apologetics kule kanisani. Ujue hata ujue misingi tu ya imani yako hiyo naiamini ikoje, kwa sababu hujui unachokisema. Eti biological. Nikuuliza what is biology? Utashindwa kunijibu hapo. Itakuwa unajua. Kwanza kasoma misingi ya Ukristo. Wenzio tukisimama hapa tumesoma, hatubahatishi hapo. Ndio maana kama tukipigwa swali likawa gumu, tunasema ai, leo swali gumu leo, tupe muda kidogo. Kama kuna siku Joseph aliyekunipiga swali likawa zito upande wangu, nikasema ngoja kwanza nikatafute majibu. Mwenyewe hiyo lazima tukubali. Kuna wakati ukapigwa swali ukasema nipe muda, au sio? Hivi ndivyo ilivyo. Hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa maswali fulani na makafiri pale, alafu Jibril hakushuka kwa muda kidogo. Jamaa kila siku anapitia hapo anauliza, vipi majibu yetu yashafika bado? Anambia bado. Wanaondoka. Wanakaa, wanakuja tena. Au kokoro kokoro. Peperu peperu. Puka puka kwa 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 kwa. Majibu ishapata bado. Ngojeni bado. Labda kiti yake. Hao wanaondoka. Ilikuwa kuhusu habari ya Ashabul Kahfi na maswali mengine. Kwa katika hali kama hiyo ni kwamba utaona kwa mujibu wa imani vile zilivyo, imani zetu zimesimama, kuna vitu viko similar sisi na Wakristo, lakini utofauti wetu ni kidogo. Lakini wewe umetoa andiko ambalo linakuweka wazi mwenyewe kama Mkristo mkweli kwamba Yesu anasema ili upate uzima milele ni ukubali Mungu ni wa pekee na Yesu ni mtume wa nani? Wa Mungu. Hii ndio la ilaha illa Allah Isa Rasulullah. Huku sisi tunasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hii ndio kalima. Man kana akhiru kalamuhu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hii ndivyo ilivyo. Hii ndio kalima. This is the words ambaye ni 7 words. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. 7 words. Mbingu saba, ardhi saba, nyota za dunia ziko saba. Niangalia, bahari kuu za dunia ziko saba, pepo kuu za dunia ziko saba. Na wewe mwenyewe hapo ulipo una mashimo saba. Tunahesabu sasa. Shimo la kwanza sikio hili, shimo la pili sikio hili, shimo la tatu, shimo la nne, shimo la tano, shimo la sita. Na nyumbani kavue suruali kaangalia. Ukikosa njoo kesho ni muhadhara, niambie Sheikh Shabani, yale mashimo mawili mimi sijayaona, nitakusaidia kukuonyesha. Na ala wastak. Bana, kwa hiyo hiyo saba hiyo Kaaba kuzunguka, tunazunguka mara saba, 7 times. Kaaba ile tunazunguka mara saba. Safa wal Marwa, inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Tunakwenda mara saba pale tunazunguka. Alafu shaitani tunampiga, kuna mawe 9, mawe 7, mawe 5.
Sujudu chini kwenye ardhi, ndio maana Mungu akasema nisujudieni. Vinasujudu viungo saba ukiwa umekamilika viungo. Sio sikiliza nikupe elimu. Viungo saba. Cha kwanza uso unagusa. Pili mkono wa kulia. Tatu mkono wa kulia. Mnipata vizuri bwana? Alafu kuna tano. Nne tano. Alafu sita hii, saba hii hapo. Unasujudu viungo saba chini ya ardhi. Hivi ndivyo ilivyo the creation of the universe. Mwenyezi Mungu ameiweka under 7, na hiyo saba yenyewe ndio Uislamu. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulu Allah. Ina maneno 20, ina herufi 24 kwa taarifa yako. Yaani hiyo la ilaha illa Muhammad ina herufi 24, maneno 7, herufi 24. Herufi 24 ni 24 hours kwa siku. Dunia mzunguko, rotation ya dunia inazunguka katika masaa 24. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulu Allah. Rotation ya dunia. Sababu hujasoma geography, ule unachokijua wewe mwenyewe ulipo duniani, khizyun fi dunya wa fil akhirati, pengine minal khasirin, pia vile vile. Kwa hiyo hapo ulipo unachokijua ndio kuelimisha. Kwa hiyo dunia inazunguka katika mzunguko wa masaa 24 ambayo ndio hayo maneno, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema faqim wajhaka lidini hanifa fitratullahi allati fatara an-nasi 'alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi kama hawa hawajui Sheikh. Kwa hiyo ukija hapa kuongea na Waislamu, you have to prepare yourself. Nenda kamuulize mwalimu wako Ndacha. Yaani nataka nikushauri kitu kizuri tu. Ukitaka mwalimu mzuri soma kwa huyu. Huyu. Huyu sio mtu wa kujisifu, sio mtu wa kuweka mikutano eti kuweka maspika akasema unajua Ye kazi yake analipwa na wazungu kudili na sisi tu watu wa mwadhara Isili. Yaani yeye kaambiwa pale Isili make sure hakuna siku unakosekana. Joseph utamkuta huyo kokolo yako kokolo. Peperu peperu. Ukitaka kujifunza Ukristo na kuhusia mimi kama Muislamu, jifunze kwa huyu. Kwanza kitu kwanza Joseph hayuko bias. Sio ni wale watu ambao eti wanaosoma Uislamu kiuadui. No, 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 no. Joseph anasoma na ana vitabu. Ila tu Mungu alimpa mtihani mmoja, alikwenda Egypt huyu na mbegi wake akajaza vitabu kibao haja tukomoe sisi. Mungu akamwangalia akasema nitakukomesha wewe, tuone kama vitafika Nairobi. Sijui KQ lile bado walipelekaga wapi mpaka leo hajapata. Katafuta bagi Kapiga simu Egypt, kapiga simu hapo Jomo Kenyatta, bagi ilionekana. Yaani ajabu, ndege nzima bagi zake yeye tu ndo hazikuonekana. Hiyo mibegi hiyo ndani alijaza vitabu hivi. Akasema hivi naenda kuwakomoa wale akina Shabani kule Isili. Anatoka mwenyewe eti mwenyewe anavuta mabegi yake te. Kokolo kokolo. Peperu peperu. Puka puka. Akaweka sehemu ya kupima mabegi, akaweka pale, wakapima uzito. Wakaweka zile nani uzao watu wa ndege, wakafunga vizuri. Wakamwambia haya, wakaandika pale kwenye tiketi yake namba kila kitu na namba zile za mizigo yake. Akaambia wewe nenda huko, nenda kaingie huko. Mabegi sasa akitoka pale anachukuliwa na watu wa ndege wanapeleka kule, au sio? Basi huko haijuli, yani mpaka leo. Kaja hapo Yusufu, Shabani niko na kukomesha, kurudi Misri hawezi sababu alikwenda kwa mchango wa kanisa. Si wewe katika vingine. Na vitapotea tena pia vile vile. Kwa hiyo ndugu yangu mpe Joseph niongee naye bwana.
Haya.
Hassan.
Anaenda kusema.